Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Mwijaku ameamua kumchana Zuchu kwamba alichokifanya bwana ni makosa makubwa, amempa airtime ex wa boyfriend wake. Hapa tunazungumzia RITA, kwamba Mwijaku bwana kupitia kipindi cha Jirani pale Clouds Media Group, sorry, pale Crown Media Group, ni kwamba Mwijaku ameamua kuweka wazi kwamba kitu ambacho amekifanya Zuchu au makosa ambayo ameyafanya ni kumjibu yule binti ambaye alikuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Ni kwamba amempa followers, amempa umaarufu na watu sasa hivi wanamfuatilia. Hata yeye Mwijaku amejitolea mfano, yeye hata kama mtu akimtukana, akimkashifu, akimsema vibaya kiasi gani hawezi kumjibu kwa sababu anajua kwamba akimjibu tu tayari ameshampa followers na airtime ya kutosha. Kwa hiyo mpaka labda alipwe ndio atamjibu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwijaku pale Crown. Sasa basi kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba mtangazaji kutoka nchini Tanzania Mwijaku amesema kwamba ametoa maoni yake kuhusiana na mvutano unaoendelea kati ya Zuchu na RITA kuhusishwa kwamba wanamgombania mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz. Mwijaku amesema kuwa kwa upande wa Zuchu hakutakiwa kumjibu kabisa, kwani amempa pointi mpinzani wake. Mbali na hayo, Mwijaku pia amesema kuwa Zuchu ni mkubwa sana kwenye game, hivyo basi hakutakiwa kabisa, hakukuwa na haja ya yeye kubishana, kupigizana kelele na RITA, kwani kufanya hivyo ni kama anampa umaarufu RITA, na upande wa pili amezidi kujidhalilisha kwa kuwa mke mwenza wake amesema kwamba ana ugonjwa wa kujikuna chini ya kitovu, ambapo watu wengi sana wametafsiri ni maradhi. Mwijaku alisikika akizungumza kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu ametoa pointi za bure kabisa kwenda kwa Kidoti, ex wa mpenzi wake, na kutoa siri za ndani kwamba Zuchu na kuwarudishia watu nguo za zamani za ndani alizoona nguo gauni nyeusi la njano ile wakati anaimba alijishika kiuno, alafu ex akasema kwamba ni mapungufu yake yote, mbali na uchafu aliokuwa nao huwaga anawashwa, bora uwashwe kwenye kisigino au kwenye mguu, lakini kujikuna chini ya kitovu wanadamu wametafsiri kwamba ni maradhi. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi basically ni kwamba Mwijaku amedai kwamba Zuchu alichokifanya ni makosa makubwa sana kumjibu huyu bidada RITA kwa sababu amempa umaarufu wa bure. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.